Tunaomba ndugu zetu wa hapa Mariakani, mkiwa watu wa Kilifi, mkiwa wa Pwani, kwamba tuombe Mungu tarehe 9 mwezi wa 8 neema yake ituteremkie katika nchi yetu, tuchague serikali inayowajibika, serikali ambayo itajali maslahi ya mwananchi wa kawaida, serikali ambayo itateremsha bei ya unga, serikali ambayo itajua mwananchi wa chini anaumia, lazima ahudumiwe. Ndivyo leo tunaomba sisi zote kwamba siku hizi ambazo zimebaki karibu 40, wale ambao hatujakata shauri tukate shauri, tutembee pamoja. Nchi yetu inahitaji maombi, lakini zaidi inahitaji wapiga kura wa hekima, kwa sababu hiyo kura yako ndiyo itabadilisha. Tuendelee kupiga kelele hadharani au tuendelee kuhudumia wananchi kubadilisha maisha yao. Nyinyi akina mama, nyinyi vijana, it is time for change. It's time for change and change must be real change. Sio kutoa nguo moja na kuvaa ingine, hapana. Ni kuleta tofauti katika siasa ya Kenya ili nchi yetu isiendelee kutekwa nyara na familia mbili au tatu ambazo zinacheza, familia ambazo kwa miaka 60 sasa zimekuwa zinacheza kamari na nchi yetu. Wakisimama lugha yao ni baba yanga alikuwa, baba yanga alifanya, mama yanga alikuwa, mama yanga alifanya. Sisi wenye hatuna baba wanaojulikana, sisi wenye hatuna baba waliokuwa, hata wewe mama mboga hapa Mariakani una haki ya mtoto wako kwenda mbele, akuwe daktari, akuwe rais wa Kenya. Na tunawaahidi kama Kenya Kwanza, tarehe 10 mwezi wa 8 baada ya kura, matokeo ya yale tumesema itaanza kuonekana. Lazima bei ya unga iteremuke.
We are at a crossroads in our country. Ni wakati wa kuamua. Tunaamua kama tunataka kuendelea na mbele ama kuendelea na kubakia mahali tulipo, maisha ya kawaida. Na mimi nawahimiza kama vile mchungaji amesema, tusonge mbele, tupige kura vizuri ndio tuweze kusonga mbele. Bei ya chakula imepanda sana, mafuta yamepanda sana, shida zimepanda sana, si ndio? Mpaka wakati mwingine tunajiuliza, Mungu tulikosea nini? Lakini sio Mungu ambaye tumemkosea tu, ni kwa sababu sisi wakati tunapiga kura hatuwachagui viongozi ambao wanafaa. Nawahimiza ndugu zangu, dada zangu, mchungaji, tufuate yale tumesikia. Talanta zetu tuzipande kwa njia ambayo inafaa. Na mimi kura yangu na familia yangu, mimi mwenyewe kura yangu, kwa sababu naingia kwa booth peke yangu, mimi nitampigia William Ruto kwa sababu ni mtu wa Mungu, anafanya kazi ya Mungu. Na mimi kama Mkristo nataka Mkristo mwenzangu aingie pale ndiye aweze kutuhudumia. Hiyo ndio kazi yako. Talanta yake ionekane vile talanta yako itaonekana kwa kumpigia kura. Kwa hivyo nakuhimiza pia piga kura, na sisi wote tunawaambia kusema kweli, this is a time for revolution in our country. It cannot continue being the same. As Wetangula said, Mheshimiwa, it is time for change and the change has to come this year. We cannot wait any further.
Kile tu ningependa kusisitiza ni kwamba taifa letu linahitaji maombi. Tunahitaji maombi kwa sababu maisha ni magumu ya Kenya. Tumefika wakati ambapo bei ya unga imezidi bei ya sukari. Haijawahi kufanyika kufika pale wakati mwingine. Kila mara tunapata sukari huwa juu. Tumefika pahali ambapo tunaona Wakenya wakienda dukani Hawanunui kilo, wananunua kikombe ama wananunua kijiko cha mafuta ama yani uchumi ni wa mkato, mkato, mkato. Jameni, haya ni magumu. Kwa hivyo tunastahili maombi ili tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu tuwe na serikali ambayo itaangazia masilahi ya mtu mdogo. Sasa hata kuweka sukari kidogo kwa uji ni shida. Hata tumefika pahali tumeona bei ya chumvi imeenda juu, hata kuongeza chumvi kwa uji ili iwe na ladha ni shida. Kwa hivyo tukitazama hivyo, tumefika kiwango cha kusema lazima tujikomboe, na hatuwezi kujikomboa bila maombi, bila Mwenyezi Mungu kutuelekeza pahali ambapo tutapata nafuu. Mungu atushike mkono. Tukienda kwa ile sanduku, kwa ile booth ya kupiga kura, tupige kupitia kwa ubusara wa Mwenyezi Mungu na tuchague serikali ya Kenya Kwanza ambayo tunataka, mkipenda na Mungu akipenda, na tunajua atapenda, iwe serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto na sisi sote.
Mnajua neno la Mungu kwa Wagalatia 6 na mstari wa 9 inayosema, na msichoke kutenda mema. So endeleeni kama Wakristo, kama viongozi wetu wa kanisa, kufanya yale mazuri ya kuombea taifa letu, ili Mungu, yale mipango yote tuliyo nayo, Mungu atusaidie yakamilike na yawe katika mapenzi ya Mungu. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hii safari tutatembea pamoja na nyinyi, ni kwa sababu yale mipango yote tuliyo nayo ni yale ambayo yatasaidia watu wa kaunti hii, tukijua ya kwamba mipango yote ya maendeleo yanatusaidia kwa muda tukingojea kwenda mbinguni. Nimekuja hapa mara nyingi kama vile pastor alivyosema, nimekuja hapa tukaanzisha Technical Training College ya Kaloleni. Nilikuja na mbunge wenu ule aliyetangulia. Tumekuja hapa mambo ya hii barabara yenu ya kutoka hapa kwenda Bamba. Tumekuja hapa shughuli zingine nyingi, na mimi nataka niwashukuru sana kwa kuwa washirika wetu, kwa kujumuika pamoja na sisi katika mambo ya maendeleo ya Kilifi na hapa Kaloleni. Mnajua ya kwamba tuko katika harakati ya kutengeneza serikali ambayo inafuata. Mimi nataka niwasihi hasa wale ambao wanamwamini Mungu. Neno la Mungu linatufundisha kwa Zaburi 20 mstari wa 7 ambayo inasema kuna wale wameweka imani yao kwa farasi za kivita, lakini sisi tumeweka imani yetu kwa Mungu. Naamini mumesikia mambo mengi ya vishindo, sijui system, sijui deep state, sijui nini, lakini sisi tunamwamini Mungu aliye hai. Na naamini hata na hivyo nyinyi watu wa Kilifi, ni kweli? Na lazima muelewe ya kwamba lazima tuamue. Unajua saa zingine Wakristo wanaona pengine haya mambo ya siasa ni ya wanasiasa.
Wengine wanasema mimi sitaki kwenda kuchukua msimamo kwa sababu sitaki kujulikana mimi niko hapa ama kule, lakini nataka uende usome Methali. Methali 18 mstari wa 18 inasema kura hukomesha mashindano, si ndio? Na kura ndio inagawanya wale wanashindana. So wewe lazima ujitokeze ndio ukuje uamue hii mashindano, na ujue unakuja kuamua hii mashindano ukiamua vipi. You must be sure. Ama ni aje? Najua kuna watu wengi hasa Wakristo wako na wasiwasi. Hawa watu wengine tunashindana na wao walikuwa wameleta sheria kule bunge ati wanataka kuweka viwango ya matoleo kanisani. Mimi nikawauliza, inawezekana kweli tusahihishe Biblia tukitumia sheria ya Kenya? Hiyo inawezekana? Na ni kwa sababu wako na shida matoleo kanisani. Na tulishawaambia nyinyi, wacheni sisi tutoe matoleo yetu kanisani mchana. Yale mnafanya usiku na pesa zenu hatutawauliza. Nyinyi mnaweza kuendelea. Juzi mumesikia wamesema ati kuna makanisa madogo madogo ati inafaa kufungwa. Lakini neno la Mungu linasema mahali wawili ama watatu wamekutana, hapo kuna Mungu. Kuna kanisa itafungwa na iko na Mungu? Iko kanisa ndogo? Si bora imefika watu tatu, hiyo imekuwa complete. Lakini maamuzi iko kwenu. Methali 18:18. Lazima uende upige kura ndio uamue. Usikae tu nyumbani. Ama si lazima uende upige kura ndio uamue kama unataka kanisa ifungwe ama isifungwe. Huwezi kukaa tu nyumbani ati unangojea. Si ndio? Biblia inasema uende upige kura ndio uamue. So naamini ya kwamba mtajitokeza ndio tuweze kuweka msingi ya nchi yetu kuwa ni nchi inayomcha Mungu. Nataka niwashukuru sana. Mumesikia pasta wetu ameongea kuhusu bottom up. Na wengine wenu pengine mnashangaa hii bottom up imetokea wapi? Hii bottom up nataka muandike. Mwende msome Zaburi 113. Zaburi. Naona kuna mama hapa ametoa Biblia. Fungua. Zaburi 113 na mstari wa 7 na 8. Biblia inasema Mungu humtoa mtu mnyonge mavumbini, na huyo Mungu humfanya mtu maskini na fukara mpaka wakaketi meza moja na wafalme. Hiyo ni maelezo tosha ya bottom up. Sijui kama tunaelewana. Sijaongea siasa, nimeongea Biblia. Siasa tutaenda kuongea kule nje, si ndio? Na hiyo ndio mapenzi ya Mungu, ili sote tuweze kutembea pamoja Na kutengeneza taifa ambayo hatuwachi watu wengine nyuma. Na ndio mnasikia tukisema lazima turekebishe. Wananchi wengi wanalala njaa leo, na ni kwa sababu hatujapanga vizuri. Ni lazima tuwe na mpango ya kutosha, na inawezekana tuhakikisha kwamba tunazalisha chakula ya kutosha, tusifikishe bei ya unga mahali imefika leo. It is not right. So mimi nataka niwaombe kwa unyenyekevu watu wa hapa Kilifi, tushirikiane, tufanye kazi pamoja.